Yes, shukrani za kutosha zikufikie kwako mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, kwa sababu support yako imekuwa ni ya muhimu sana na kila siku familia inakuwa kubwa zaidi. Kama ilivyo ada, leo pia ninayo habari nzuri kabisa ya kimichezo kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club mara baada ya kwamba wamecheza na Da Young Africans na kufanikiwa kuitandika bao 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023. Sasa habari ya town hivi sasa bana ni golikipa namba 3 wa Simba Sports Club anaitwa Ally Salim. Huyu ni habari ya town kwa hivi sasa. Ukitembea kwenye vijiwe mbalimbali vya kidijitali anasifiwa kwa namna ambavyo ameonesha ubora wa hali ya juu wakati akicheza dhidi ya Young Africans. Sasa ni kwamba golikipa Ally Salim hivi sasa ameendelea kujihakikishia nafasi ndani ya Simba Sports Club mara baada ya kuonyesha kiwango kizuri katika mechi ya Simba na Yanga ambayo imepigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Ally Salim alisimama kwenye milingoti mitatu na kuitendea haki katika mechi yenye presha kubwa, katika mechi ambayo watu wengi walikuwa hawampi matumaini kama anaweza akafanya vyema, lakini anaenda kupindua meza na kuwapaisha Simba Sports Club. Ally Salim ndani ya mechi anaonekana wazi kwamba ni kijana anayetambua majukumu yake, kijana ambaye anatoa maelekezo kwa wachezaji bila kujalisha umri, bila kujalisha majina yao, ukubwa wao kwenye ndani ya klabu ya Simba na nje ya klabu ya Simba. Ally Salim anashuhudiwa akiokoa mabao 7, yani saves 7. Yani unaposikia kwamba ni saves ujue hayo yalikuwa manaka singe save angekuwa ni mabao. Sasa zile clear saves alizifanya 7. Kwa wale ambao walifuatilia mechi vizuri basi watakuwa wananielewa sana. Kipindi ambacho Morrison ameingia kwa hasira, lakini anaenda kwa Ally Salim, shuti lake linagonga mwamba, anafanyiwa saves. Kwa hiyo unaona kwamba ni namna gani ambavyo golikipa huyu ameendelea kuweka historia kubwa ndani ya Simba, namna anavyoshirikiana na wachezaji. Ukiangalia ushirikiano ambao ulikuwepo kati ya backline ya Simba Sports Club, kati ya Enoch Inonga bwana na Ally Salim ilikuwa ni kubwa sana. Mohamed Hussein na Ally Salim walikuwa vizuri sana bana. Ukija kwa Kapombe bana hivyo hivyo, hali kadhalika kwa Onyango, unaona kwamba ushirikiano ulikuwa ni mkubwa sana. Kuna wakati ambao kama kijana anafika sehemu kama anataka kupanic hivi, lakini Inonga anamkumbatia na kumwambia mdogo wangu tulia, kazi iendelee, tuchape kazi hapa, tumekuja kufanya kazi. Hawa ni watani wetu wa jadi Da Young Africans, inatakiwa tuandike. Dogo anarudi kwenye nafasi yake na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo namna ambavyo alicheza na kuweza kuhimili vishindo vya dabi ndio kitu pekee ambacho kimemfanya akawa ni stori kubwa kwenye vijio vya kidijitali na hata vyombo vya habari, na hapa pia tunamjadili Ally Salim. Sasa Ally Salim amepata nafasi mara baada ya golikipa Aishi Manula kupata kashikashi kidogo za kimajeruhi na akaweza akawa amesugua benchi kimtindo, lakini wakati Robertinho anatoa orodha ya wachezaji watakaocheza mechi ya Simba na Yanga, jina la Ally Salim likatokea kwamba atakuwa golini. Baadhi ya watu hawakuamini kabisa na kutambua kwamba hapa sasa shughuli ya Simba leo imekwisha, lakini mambo yanakwenda kinyume. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani ambavyo Simba Sports Club wanajitahidi kukuza kikosi chao kwa ubora, kwa maana kwamba akitoka mchezaji anaingia mchezaji, kikitoka chuma kinaingia chuma. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba Simba wamejipanga vya kutosha. Hii inaweza ikawapa nafasi kubwa katika michuano ya kimataifa, ikizingatiwa kwamba kwa hivi sasa wanaenda kucheza michezo mikubwa ya klabu bingwa, lakini pia upande wa Azam Sports Federation. Kwa hiyo kuwa na kikosi kipana ni jambo la msingi sana. Kongole kwa Ally Salim. Unazungumzaje kuhusiana na kiwango cha golikipa huyu? Nipe maoni yako hapo chini. Kama hujabonyeza neno subscribe pia wakati wako ndo hivyo sasa, ukiambatanisha na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zote za Umela Media kwa wakati. Shukran